Asante sana Silvia Mwehozi kwa taarifa ya habari. Tuangazie sasa yale ambayo tumekuandalia katika safu ya uchambuzi wa ripoti. Matamshi ya Rais Yoweri Museveni kuwataja wapinzani wake kuwa magaidi yameibua mjadala mpana wa kisiasa ndani na nje ya Uganda. Aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua adai kuwa uvamizi dhidi yake kanisani ulilenga kumuua. Upinzani unasemaje?
Tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Tukio kama hilo haliwezekani bila William Ruto kusema fanyeni hiyo kazi.
Na nchi za Ulaya zinazopakana na bahari ya kaskazini zimekubaliana kufanya uwekezaji mkubwa ili kupanua uzalishaji wa nishati ya upepo wa baharini. Kwa haya na mengine mengi, msikilizaji na mtazamaji, na kusihi salia nasi. Nam, tuko mubashara kupitia chaneli yetu ya YouTube, tafuta DW Kiswahili. Vilevile tunapatikana Facebook. Usisite basi kutuachia maoni yako. Tuanzie Uganda. Matamshi ya Rais Yoweri Museveni kuwataja wapinzani wake kuwa magaidi aliyoyatoa wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 40 ya utawala wake yameibua mjadala mpana wa kisiasa na yamepokelewa kwa hisia na mitazamo tofauti ndani na nje ya Uganda. Sherehe hizo zililenga kuadhimisha miongo minne ya uongozi wa Rais Museveni tangu achukue madaraka mwaka 1986. Hata hivyo, maadhimisho hayo yaligeuka kuwa jukwaa la lawama za kisiasa. Wanaharakati wa utawala wa kidemokrasia wamesema matamshi hayo yanaashiria hali ya wasiwasi na mashaka miongoni mwa viongozi wa upinzani, hasa katika kipindi hiki cha baada ya uchaguzi. Lubega Emmanuel na taarifa zaidi.
Katika hotuba yake, Rais Museveni ameelezea kutoridhishwa kwake na idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza, akidai kuwa zaidi ya wafuasi wake milioni 6 hawakushiriki uchaguzi kutokana na vitisho na matamshi aliyoyataja kuwa ya kigaidi kutoka kwa upinzani. Rais huyo alishangaa ni kwa nini watu waliotoa matamshi hayo hawakuchukuliwa hatua na vyombo vya usalama.
The opposition who use terrorist approach. Why should you attack anybody because of the elections?
Wapinzani wanatumia njia za kigaidi. Kwa nini umshambulie mtu yeyote kwa sababu ya uchaguzi na kutumia matamshi ya vitisho? Na kwa nini polisi waliyasikia haya yote na wakanyamaza?
Police hear this and keep quiet.
Lakini kauli hizo zimekosolewa vikali na wanaharakati wa demokrasia wakisema zinachochea mazingira ya hofu, ukandamizaji na ukiukwaji wa haki za kisiasa. Mwanaharakati Miriam Matembe amemlaumu Rais Museveni kwa kile alichokitaja kuwa ni kuendelea kuwakandamiza wapinzani wake hata baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi.
Why is it that the opposition, which shows the potential,
Kwa nini wapinzani wanaoonyesha uwezo wa kuchukua mamlaka lazima wateswe, wauawe au watekwe? Je, hii ndiyo Uganda uliyopigania ukiwa kijana ulipoenda porini kutukomboa dhidi ya matatizo yaliyokuwa yakituhangaisha?
from what we are suffering?
Kwa sasa Bobi Wine anaripotiwa kuwa bado mafichoni, huku viongozi wawili wa chama chake ambao ni manaibu wake wa kikanda Dr. Lina Zedriga na Jacqueline Jolly Tukamushaba wakiripotiwa kutekwa nyara na kutofahamika waliko. Makamu mwingine Muwanga Kivumbi alikamatwa wiki iliyopita na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi na uhaini. Aidha, mwishoni mwa wiki vikosi vya usalama vilivamia makazi ya Bobi Wine. Kwa mujibu wa mkewe ambaye bado amelazwa hospitalini, askari walimhujumu wakaharibu nyumba kwa kuvunja milango na samani na kuchukua mali mbalimbali ikiwemo simu za mkononi. Serikali hata hivyo imekanusha madai kuwa Bobi Wine analengwa kukamatwa. Bobi Wine kusema kuwa yuko mafichoni hana sababu, hakuna anayemwandama, hawindwi na polisi, majeshi wala utawala. Kama msemaji wa serikali ya Uganda nasema yuko huru kutoka alikojificha na arudi nyumbani, alisema Chris Baryomunsi, msemaji wa serikali. Katika hatua nyingine, leo mitandao ya kijamii imefunguliwa kikamilifu baada ya kufungwa kwa siku 13. Ingawa intaneti ilifunguliwa wiki iliyopita, wananchi wengi waliendelea kutumia mitandao ya VPN kuwasiliana. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na tuelekee nchini Kenya. Aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua anadai kuwa uvamizi dhidi yake kwenye ibada ya kanisa siku ya Jumapili ulilenga kumuua. Gachagua anadai kuwa uvamizi huo ulifanywa kwa ushirikiano wa polisi na wahuni, ambapo magari yake yaliteketezwa moto. Kwa upande mwingine, serikali kupitia makamu wa rais Kithure Kindiki amesema shambulio hilo lilipangwa na Gachagua kwa lengo la kuvuta hisia za kuonewa huruma. Shisia Wasilwa anaarifu zaidi.
Tukio hilo lilitokea katikati ya ibada katika kanisa la Wairima ACK katika jimbo la Nyeri ambapo Gachagua alikuwa mgeni.
Akijibu tukio lenyewe, makamu huyo wa zamani Rigathi wa Gachagua amedai serikali ilikusudia shambulio hilo, akiwalaumu polisi na makundi yanayounga mkono na serikali. Gachagua amedai pia kuwa risasi za moja kwa moja zilitumika na magari yake yaliharibiwa. Amelaumu Rais William Ruto moja kwa moja akidai kulikuwa na njama ya kumuua wakati wa ibada ya kanisa na amewaomba Wakenya wamwombee usalama wake.
These people came
Hawa watu walikuja na gari la serikali nambari ya usajili GKB 765X na nyingine kutoka kituo cha polisi cha Maragua lililowabeba wahuni na maafisa wa polisi kutoka Murang'a.
and police officers from Murang'a.
Hata hivyo, naibu rais Kithure Kindiki ameelezea kuwa ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa ibada kwenye kanisa ambalo Rigathi Gachagua alihudhuria huko Othaya huenda ziliandaliwa naye ili kupata huruma ya kisiasa. Kindiki alitoa kauli hiyo akilaani vurugu hizo kama kitendo cha kigaidi kinachohatarisha utamaduni wa kidemokrasia nchini Kenya na uhuru wa kuabudu. Katika taarifa iliyotolewa baada ya tukio la Jumapili, Kindiki alisisitiza kuwa ghasia, bila ya kujali chanzo au kisingizio chake, hazina nafasi katika siasa za Kenya. Hata hivyo, Gachagua ameyakanusha madai ya Kindiki.
I've seen a lot of nonsense.
Nimeona upuzi mwingi ukisambaa mitandaoni ati nilipanga shambulio hili. Tunaweza kupata wapi mabomu ya machozi? Je, yanauzwa kwenye maduka? Tutapata wapi bunduki aina ya AK47? Tutapata wapi magari ya polisi na mavazi yao rasmi? Hatuwezi.
We get access to police uniform. We can't.
Kiongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka amelaani kitendo hicho.
Kwa hivyo tunakemea kwa nguvu zote tukio hilo na kuweka mbele yake Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni lazima yeye mwenyewe ndiye ameidhinisha tukio kama hilo. Haliwezekani bila William Ruto kusema fanyeni hiyo kazi.
Kwa upande wake, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amesema uchunguzi unaendelea, akibainisha kuwa magari kadhaa yaliharibiwa katika vurugu hizo, ikiwa ni pamoja na magari yote ya kambi ya Gachagua. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Turudi katika safu ya uchambuzi. Nchi za Ulaya zinazopakana na bahari kaskazini zikiwemo Ujerumani, Ufaransa, Uingereza na Denmark zimekubaliana kufanya uwekezaji mkubwa ili kupanua uzalishaji wa nishati ya upepo wa baharini. Katika mkutano mkubwa uliofanyika huko Hamburg hapa Ujerumani hii leo, Sudi Mnette anafuatilia mwenendo wa mkutano huo.
Kimsingi, kwa mipango iliyopo sasa kwa maeneo ya kuvuna upepo katika bahari ya kaskazini ni kuunganisha mifumo ya umeme ya zaidi ya nchi moja, ikiwa ni kwa mujibu wa makubaliano yaliyotiwa saini na mawaziri wa nishati katika mkutano wa tatu wa bahari ya kaskazini uliofanyika Hamburg. Kundi la nchi zinazopakana na bahari ya kaskazini linataka kuboresha mazingira ya uwekezaji na kupunguza gharama, wakati Ulaya inapambana kufanya miradi ya upepo iwe na faida ya kifedha, huku wawekezaji wakiwa bado na mashaka. Kwa kuwa serikali ya sasa Marekani imekuwa na msimamo mkali dhidi ya nishati yenye kuzingatia utunzaji wa mazingira kama ilivyoonyeshwa na rais wa Marekani Donald Trump aliposhambulia maeneo ya miradi ya nishati ya upepo katika hotuba yake ya Davos wiki iliyopita. Ulaya inataka kujijenga kama chaguo thabiti kwa uwekezaji katika nishati hiyo safi. Chini ya makubaliano mapya, serikali ya Ujerumani inasema kuwa hadi gigawati 100 za uwezo wa uzalishaji zitatolewa katika eneo hilo. Waziri wa uchumi na nishati wa Ujerumani Katharina Reiche anasema lengo lao kufanikisha uwepo wa kituo kikubwa zaidi cha nishati hiyo duniani.
Wir stellen unsere Energieversorgung resilienter auf.
Tunafanya mfumo wetu wa upatikanaji wa nishati uwe thabiti zaidi, tunaufanya uwe endelevu zaidi, kwa pamoja tunaufanya uwe salama zaidi.
Wir machen sie nachhaltiger. Wir machen sie zusammen sicherer. Wenn die Welt an den Toren Europas rüttelt, steht der Kontinent zusammen.
Wakati dunia inapiga hodi Ulaya, bara hili linasimama pamoja.
Wir arbeiten zusammen sicher. Wenn die Welt an den Toren Europas rüttelt, steht der Kontinent zusammen.
Tunafanya kazi na kushirikiana kwa ajili ya ustawi, usalama na uhuru barani Ulaya.
Wir arbeiten und kooperieren für Wohlstand, Sicherheit und Freiheit in Europa.
Asanteni sana.
Vielen Dank.
Wakati huo huo, kumekuwa na wigo wa ahadi ya kuendelea kutoa zabuni za mara kwa mara za miradi ya nishati ya upepo wa bahari katika bahari ya kaskazini baada ya mwaka 2030 kwa kulenga kutoa uhakika wa mipango ya uwezeshaji kwa kampuni za nishati ya upepo na mitandao ya umeme. Kwa upande mwingine, sekta ya viwanda imekubali kupunguza gharama za jumla za uzalishaji wa nishati kwa asilimia 30 ifikapo mwaka 2040. Zaidi ya hayo, kiasi cha euro bilioni 9.5 kitawezeshwa katika mpango mpya wa uzalishaji barani Ulaya kufikia mwaka 2030, na hatua hiyo itaunda ajira mpya 91,000.
Mwaka jana maeneo ya miradi ya nishati ya upepo wa baharini yalichangia takriban 5% ya matumizi ya umeme nchini Ujerumani.